الحمد لله، الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لما تجلى بأنواره على حبيبه ليلة المعراج قال الحبيب: التحيات لله، التحيات لله والصلوات والطيبات. فقال مولانا تبارك وتعالى: السلام عليك يا أيها النبي ورحمة الله وبركاته. فقال له الحبيب محمد: السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله. فقال مولانا تبارك وتعالى: وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقالت ملائكة السماوات: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، كيف رد الحبيب السلام على الله؟ إن الله هو السلام، إن الله هو السلام. إن الحبيب محمدا صلى الله عليه وسلم عندما رد السلام على الله بين لنا أنه يحب الخير للناس أجمعين. لم يقل في رد السلام: السلام علي وحدي، إنما قال: السلام علينا، علينا كما يقول أهل اللغة، وليس هذا الضمير ضمير المعظم نفسه، إنما هو ضمير الجمع. ليس هذا الضمير في قوله علينا، ليستنا هذه ضمير المعظم نفسه، إنما نا هذه ضمير الجمع، أي ليس السلام علي أنا وحدي، إنما السلام علينا معشر الأنبياء أجمعين، وليس السلام قاصرا علينا وحدنا معشر الأنبياء، إنما السلام يشملنا ويشمل عباد الله الصالحين. هذا هو النبي، نبي كله رحمة وكله خير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرته من خلقه وصفيه. سيدي يا أبا القاسم، يا حبيب الله، أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدم لما خطرت به التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم. سريت من حرم ليلى إلى حرم كما صار البدر في داج من الظلم. وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترم. صلى الله عليك يا عالم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mukaddima ulivyotangulia, nachelea kufasiri neno kwa neno mukaddima huo kwa ajili ya dhiki ya wakati. Mukaddima wenyewe unaotueleza kwamba hutuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia al-imanu birrusul, kuamini mitume ya Mwenyezi Mungu, min khilali rihlati al-Isra wal Mi'raj. Lakini darasa hii itachimbuka kutoka ndani ya tukio muhimu la safari ya Israa na Mi'raj. Min mu'jizati sayyidina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammad, rehema ya Mwenyezi Mungu juu yake na amani, wa dalaili nubuwati, na dalili za utumi wake. Rihlatul Israa wal Mi'raj ni hii safari ya Isra na Mi'raj, ambayo nayo pia ni mu'jizatun bi'ainiha, ni muujiza kwa dhati yake. Na ndani ya safari hii tujadu fiha durusu alazimatu almustafada, ndani yake yanapatikana masomo makubwa matukufu yenye kupatiwa faida. Ukitaka utasema almustafida, yote sawa sawa, yenye kuwapa watu faida. Na faida hizi zatokana na kisa hiki cha Israa na Miiraji, kama nilivyotangulia kusema. Kuamini mitume kutoka ndani ya kisa hiki cha Isra na Miiraji, hili latokana ni hadithi ya Muslim iliyopokewa kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ani sahabati ajma'in annahu qal, kwamba amesema sahaba huyu mtukufu wa Mtume, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema Mungu juu yake na amani, waqad ra'aytuni fi jama'atin min al-anbiya, asema mimi nilijiona nikiwa katika kundi la mitume wakati wa safari ya Isra na Miiraji. Fahanati sala, ukafika wakati wa sala, faammamtuhum, basi mimi nikawa imamu wao, mimi nikawasalisha. Hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Na sala hii ilikuwa ni kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuanza safari ya kutoka ardhini kwenda mbinguni.
Safari hii ilikuwa au kitendo hiki cha mtume kuwasalisha hawa mitume ilikuwa ni i'lana, ni kutangaza anna nubuwata, kwamba utume tantakilu min bani Israil, unahama kutoka kwa wana wa Israeli ila akhiri al-anbiya, unakwenda kwa mwisho wa mitume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naye mtume aliwasalisha mitume wenzake, lakini swali laweza kuja, aliwasalishaje na wao tayari ni ajsad, ni miili madfuna yenye kuzikwa tahta turab, chini ya udongo. Rubama yati hadha sual, huenda swali hili likaja. Ndugu yangu Muislam, Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah yaqul, anasema inna arwahahum, hakika roho zao wale mitume, tashakkalat, ilifanyika umbo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisuwari ajsadihim, kwa sura za miili yao, kama ilivyokuja riwaya hii katika Fathul Bari, sherehe ya Sahihul Bukhari, volume ya 7 peji ya 210, angalia hapo. Na waqala ahlul ilm, watu wenye elimu za uhakika wakasema, alladhi raahu rasulu sallallahu alayhi wasallam, ambacho alichokiona mtume rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, hiya arwahu rusul, ni roho za mitume, musawaratun fi suwari abdanihim, zenye kutiwa sura kwa sura ya miili yao. Wa amma jasaduhum, ama miili yao wakati huo, fahiya fil ard, ilikuwa ardhini. Lakini swali, yawezekanaje? Kwa nini isiwezekane wakati safari hii imeandaliwa na yule aliyesema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu. Vipi ashindwe hilo Mwenyezi Mungu na yeye ana sifa hii ya kuwa na uwezo juu ya kila kitu? Akishindwa hilo, basi kauli hii itakuwa haina maana hii, kwamba yeye ana uwezo juu ya kila kitu. Miongoni mwa uwezo wake juu ya kila kitu ni hilo la kuzihudhurisha roho za mitume hao wasali nyuma ya mtume wake kwa sura ya miili yao. Hilo nalo ni miongoni mwa uwezo wake alonao Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu. Illa man jaat nususu biraf'ihim, isipokuwa wale ambao dalili zimeelezwa wazi za kunyanyuliwa kwao, sawa. Au taweza kujasiri kusema laalla, Hazikuwa sura za miili yao, bali walikuwa ni wao wenyewe. Wa hadha huwa alladhi alayhi al-a'immatu al-muhaqqiquna min ahli sunna wal jamaa. Na hii rai au haya maoni au huu mtazamo ndio ambao juu yake wako wanawazuoni wa uhakika katika wanawazuoni wa ahli sunnati wal jamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, was'al man arsalna min qablik, Muhammadi, waulize tuliowatuma kabla yako, min rusulina, katika mitume yetu. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume awaulize mitume wenzake aliyowatuma kabla yake. Lakini kumbuka wakati huo mitume hao washapita. Mungu anamwambia awaulize, tawapata wapi mpaka awaulize? Hapa inakuja jawabu nyingine kwamba safari hiyo iliyoandaliwa na Mungu na kitendo hicho cha kuwakusanya mitume waliopita kabla yake awasalishe, basi ni kwa ajili ya kutimiza hilo, ili yeye awaulize siku hiyo. Sallu ala nabi. Awaulize swali gani? Aambiwa waulize hivi, aja'alna min duni rahmani alihatan yu'badun, je, tumewafanya badala ya Mwenyezi Mungu, tumewafanya badala ya Mwenyezi Mungu waungu wengine, yubaduna, walo ni haki ya kuabudiwa. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Abbas na Ibn Zaid rahimahumallahu subhanahu wa ta'ala wanasema hawa sahaba, lamma usriya bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, zamani aliposafirishwa usiku Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema Mwenyezi Mungu juu yake na amani, min almasjid alharam, kutoka msikiti mtukufu wa Maka, ila almasjid alaqsa, hadi msikiti wa mbali Baitul Maqdis, wa huwa masjid Baitul Maqdis kama alivyosema, au Baitul Muqaddas ukitaka, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka sasa atimize hilo kama alivyosema Said bin Jubair katika kauli ya Mwenyezi Mungu, was'al man arsalna min qablika min rusulina, waulize wale tuliowatuma katika mitume yetu, kwamba pale ndipo alipowauliza. Na ndiyo maana al-imanu bi jami'i ar-rusul, imani ya kuamini mitume yote imefanywa kuwa ni ruknun min arkani al-Islam, min arkani al-iman, kwamba ni nguzo katika nguzo za imani. Min arkani, miongoni mwa nguzo al-aqida al-islamia, za itikadi ya Uislamu. Kwa hivyo basi, hotuba yetu ya leo yatuambia min alwajib ala kulli muslim wa muslima wa ala kulli mu'minin wa mu'mina, iliyo wajibu juu ya kila Muislamu mume na mke na kila muaminio mwanamume na mwanamke ni al-imanu birrusul, ni kuwaamini mitume alladhina stafahum Allahu ta'ala, ambao aliwachagua Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa arsalahum, na akawatuma birisalatihi, kuleta jumbe zake Mwenyezi Mungu, ujumbe ambao lengo lake lilikuwa lihidayati khalqi, kwa ajili ya kuwaongoa waja wake au viumbe vake.
Yakusudiwa hili jambo la kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaamini wale alowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake, katika wale mitume mursal na mitume anbiya, na kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume wengine wasiokuwa hao, mitume ambao la ya'lam adadahum illa Allah, hakuna ajuaye idadi yao isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na hilo mwenyewe kalitaja Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwamba anao mitume alomsimulia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawajua, na kuna wale ambao hakumsimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Japokuwa sisi aghlabia yetu wengi twajikita kwa wale 25 tu aliotaja majina yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, lakini kwa uhakika mitume ni wengi. Mbali na hao 25, watele mitume hao ambao hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulazima wa kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu ni kwamba imani ya Muislamu haiwezi kuwa sahihi wala haiwezi kuwa yenye kukamilika mpaka aamini mitume yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asiweke tofauti kati ya yoyote, kati ya mmoja wao miongoni mwa hao, kwani Qur'ani imetutilia mkazo maana hii na ikatuamrisha tuwaamini mitume wote, na ikatubainia umoja wa mitume hao na kutuonyesha udugu wao, kwamba mitume wote wa Mwenyezi Mungu ni mitume ndugu ambao wote walituelekeza kuhusu neno moja tu, la ilaha illa Allah. Na hili anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba aliposema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Amana ar-rasul, tume ashamini, bima unzila ilayhi, yale yaloteremshwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, walmu'minun, na waumini pia washaamini yaloteremshwa kutoka kwa Mola wao. Kullun, kila mmoja, mtume na waumini, amana billah, amemwamini Mungu, wa malaikatihi, na malaika yake, malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake. La nufariqu baina ahadi min rusuli, hatujalii tofauti baina ya yoyote katika mitume yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imani ya kuamini mitume ni moja katika nguzo za imani pia vile vile kama nilivyosema, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazitaja pale aliposema al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa biyaumil akhir wa bilqadar khairihi wa sharrihi, kwamba limefanywa ni moja katika nguzo za imani, kwamba wewe Muislamu imani yako haiwezi ikakamilika isipokuwa kwa kuamini mitume hao. Ndugu zangu Waislamu, kama alivyosema, darasa yetu ya leo inajikita kupitia mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuzungumza kuhusu kisa cha safari mzima, safari ya Miiraaj. Ni kwamba kabla ya kwenda kwenye kisa, tumeona hapa mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamefanya kazi moja, wameleta ujumbe wa aina moja, na wote walikuwa ni ndugu mitume hawa, na wote walikuwa Waislamu mitume hao kwa nafsi za Qur'ani.
Isipokuwa tofauti ni ile sura na muundo wa Uislamu wa kwao wao na wa kwetu sisi. Tofauti ni ile sura ya muundo wa ibada za kwao wao na za kwetu sisi. Lakini pamoja na tofauti hizo, wote walikuwa ni Waislamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na yote hayo pia vile vile tunakuta basi kumbe Uislamu unatuamrisha kuwa na husnul muamala, kuwa na ukazi mwema baina yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Kule kutofautiana sisi na wao katika akida si jambo linatupa haki sisi kuwa na suu muamala dhidi yao wao. Hilo linachimbuka kutoka katika mafundisho ya mitume yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, kisa hiki kinatuzungumzia kuhusu safari ya Miiraaj, safari alosafiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume, safari hii imeandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni tofauti na safari tunazoziandaa mimi na wewe. Ni tofauti na safari ambazo mimi na wewe tunaziandaa safari hizo, safari ambazo ziko tofauti na hii safari aliyosafirishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, safari ambayo iliyotokea katika usiku ambao safat samauha, anga yake ilikuwa safi, waraqa mauha, maji yake yakawa ni maji mazuri, maji matamu, wataba hawauha, hewa yake ikawa ni hewa safi. Ni usiku ambao sakana fiha alkaunu, ulimwengu katika usiku huo ulikuwa ni ulimwengu tulivu. Ni usiku ambao aghlaqatil muluku abwabaha, wafalme watawala wote usiku huo walikuwa wamefunga milango yao wote. Walam yabqa siwa babun wahidun huwa babul wahid. Ni usiku ambao hakuna mlango ulibaki wazi isipokuwa mlango mmoja tu, nao ni mlango wa aliye mmoja ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku ambao ulikuwa ni lailatun mubaraka, usiku wenye baraka, usiku ambao habata fiha al-aminu Jibril ala al-amini Muhammadin, usiku ambao walikutana waaminiwa wawili, muaminiwa Jibril na muaminiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fi yadi, hali Jibril katika mkono wake akiwa bibidhaqati da'wati rabbania, na kadi ya mwaliko wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadi ambayo ilikuwa yahusu liziarati samawat, ya kwenda kuzitembelea mbingu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku akiwa na mnyama al-Buraq. Jibril amwambia Buraqi, ihda ayuha al-Buraq, Buraqi tulia, fasaufa, punde, fasaufa khalafu yarkabuka lailata, usiku atakupanda wewe, khairul bariya, mbora wa viumbe, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kaana alburaqu saal, kama vile utadhani Buraqi alimuuliza Jibril, min aina wa ila aina ya Jibril, kutoka wapi na kwenda wapi ewe Jibril? Ndipo jawabu likaja kama ilivyo aya ya kwanza sura ya 17 ya Israa, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Safari ya ardhi ni kwanza, amwambia Buraqi, ihda ayuha alburaq, Buraqi tulia, fasaufa, punde, fasaufa khalafu yarkabuka lailata, usiku atakupanda wewe, Khairul bariya, mbora wa viumbe, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kaana alburaqu saal, kama vile utadhani Buraqi alimuuliza Jibril, min aina wa ila aina ya Jibril, kutoka wapi na kwenda wapi ewe Jibril? Ndipo jawabu likaja kama ilivyo aya ya kwanza sura ya 17 ya Isra, min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Safari ya ardhini kwanza kwenda umbali wa maili 850 kutoka Maka hadi Falastini. Na hapa twaona tofauti kwamba idha kana Musa talaba ru'yata min Allah, ikiwa Musa alimtaka Mungu amuone, falam yu'tiha, na hakumpa hiyo fursa ya kumuona, fa inna Allaha yatlubuka ya Muhammad al-laila litunajiyahu, hakika Mwenyezi Mungu anakuita usiku ewe Muhammad ili ukatete naye. Fa Musa talibun wa rasulullahi matlub. Musa yeye aliomba akamuone Mungu, lakini mtume atakiwa yeye ende akaonane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washattana baina talibi wa baina almatlub, na kuna tofauti kubwa kati ya atakaye na anayetakiwa. Buraq tukianza naye, Jibril anafika kwa mtume anamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha, hakika Mola wako, yad'uka, anakualika, hadhihi laila, usiku huu, liziyarati samawati alula, kwa ajili ya kuzuru mbingu za juu. Lakini kumbuka akiwa na Buraq. Neno Buraq maakhudhu min albarq, lachukuliwa kutoka katika mwanga. Twafahamu mwanga unavyotembea kwa sekunde moja tu ni sawa na kilomita 300,000 na ushei hivi. Sasa pima zigawe hapo kwa maili hizo, utapata kwamba katika muda mfupi kama kiasi cha kukapua jicho hivi, mtume alikuwa ashafika Baitul Muqaddas. Safari ya mtume sallallahu alayhi wasallam ikaanza kama ilivyokuja katika riwaya Imamu al-Bukhari kutoka kwa Anas ibn Malik, naye akapokea kutoka kwa Malik ibn Sa'sa'a radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi. Riwaya isemayo anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam haddathahum, kwamba mtume Mwenyezi Mungu juu yake na amani aliwasimulia an lailatin, kuhusu usiku, usriya bihi, aliyopelekwa. Tazama, kuna message hapo, an lailatin usriya bihi, hakusema an lailatin sara fiha, kwamba alokwenda mtume katika usiku huo, bali usriya. Hapa ina tupa sisi faida kwamba kumbe yote yaliyotendeka yaliyo kinyume na desturi, kawaida, kanuni, mazoea waliozoea wanadamu, ni kwa sababu safari yenyewe ni safari iliyoandaliwa na Mungu mwenye uwezo juu ya kila kitu, na akampeleka mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana kabla ya hapo kulikuwa kuna maandalizi. Maana unaweza ukauliza aliwezaje kwenda huko wakati tunawaona wanadamu ili waende angani kuna vyombo maalum lazima wavae, na kutakuwa kuna hewa maalum watakayoitumia iwasaidie kwenda anga za juu, lakini mtume ameweza kwenda mpaka anga za juu na hakuvaa chombo chochote. Na hii ndiyo siri ya operesheni aliyofanyiwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Akachanwa kutokea chini ya koo hadi juu kidogo, hadi sehemu ya kitovu, na pale akaoshwa akasafishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani ikajazwa imani, upole na Uislamu, kama kinavyotuambia Qisatul Miraj kwa urefu wake ambao leo si wakati wake. Ilikuwa kumwandaa ili mwili huu uweze kukabiliana na utofauti wa hewa iliyoko juu na hii iliyoko ardhini. Huu ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunaona fahari Mungu mwenye sifa na mambo kama haya kuwa ndiye Mungu wetu. Ndio maana tunaona fahari kubwa mtume aliyotendewa matukufu ya aina hii na Mwenyezi Mungu kuwa ndiye mtume wetu. Sasa asema bainama ana fil hatim wa rubama qala fil hijri ala ikhtilafi riwaya au riwayat, kwamba alipokuwa kwenye kijiukumbi pale ndani ya Al-Kaaba, kila pale katika Hajr Ismail, mutajia amelala ubavu, tahamaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh atani ati, alinijia mwenye kuja, faqadda wasami'tuhu yaqulu fashaqqa. Kuna mahali imekuja faqadda, kuna mahali imekuja fashaqqa, ma baina hadhihi ila hadhihi, ay min thughrati nahrihi ila shi'aratihi, kama nilivyofasiri kutoka chini kidogo ya koo mpaka sehemu ya kitovuni. Fastakhraja qalbi, akaomba autoe moyo wangu. Thumma utitu bitasti min dhahab, kisha nikaletewa chombo cha dhahabu. Tasti ni chombo kipana kama mfano wa sinia kubwa ya dhahabu, mamlua, ilojazwa imana, imani. Kwanza faghusila qalbi, moyo wangu ukaoshwa. Thumma hushi, kisha ukajazwa hiyo imani. Ndipo thumma utitu bidaba, nikaletewa mnyama duna albaghl, aliye mdogo chini ya nyumbu, wa fawqa alhimar alabyad, na aliye mkubwa juu ya punda mweupe, jina lake alburaq. Yadau khatwahu inda aqsa tarafi, wakati wanyama wa duniani wanapotembea au kukimbia nyayo zao huwa ni hapo na pale, lakini huyu alioandaliwa na Mwenyezi Mungu, yeye kwatu yake aweka pale panapoishia kuona kwake. Tumesema fahumitu alayhi, nikabebwa juu yake. Fantalaqa bi Jibril, Jibril akaondoka nami mpaka akafika kwenye wingu wa duniani tunaouona. Nifupishe kidogo Kiswahili ili kuadhikia wakati. Fastaftaha, akaomba kufunguliwa, akaulizwa man hadha, nani wewe? Akasema Jibril. Na hapa tunafundishwa adabu, usifike kwa mtu ukasema, unaulizwa, unagonga mlango, nani wewe? Mimi. Wewe nani? Kila mtu ni mimi. Taja jina lako bana. Somo hilo tunalipata hapa kwenye kisa hiki cha safari ya Israa, adabu istidhan, adabu ya kubisha hodi. Unafika kwa mtu umegonga mlango, waulizwa wewe nani? Usiseme mimi, taja jina lako, mimi fulani, kama alivyojibu malaika huyu wa Mwenyezi Mungu Jibril. Hakusema ana, sema Jibril. Aulizwa wa mamaka uko na nani? Asema Muhammad. Aulizwa ehe, ameletewa ujumbe wa kuitwa kwa Allah, asema naam, ndio. Aambiwa marhaban bihi, karibu naye. Fanima almajiu jaa, neema ya mwenye kuja, mbora wa mwenye kuja amekuja. Mlango ukafunguliwa mbingu ya kwanza. Asema nilipofika hapo, faidha fiha Adam tahmaka, hapo alikuwepo Nabii Adam. Malaika Jibril amwambia Mtume, hadha abuka, huyu babako Adam, fasallim alayhi, huyu babako Adam msalimie. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Farada salam, akarudisha salamu. Kisha akasema marhaban bil ibni salih, karibu kijana mwema, wa nabii salih, na mtume mwema. Wakapanda hadi wingu wa pili.
Maswali yakawa yale yale, wewe nani Jibril? Uko na nani? Niko na Muhammad. Yakapelekewa ujumbe, ndio. Maswali yale yale yakajirudia katika wingu wa pili, wa tatu, mpaka wingu wa saba. Asema katika wingu wa pili tulipofunguliwa, idha Yahya wa Isa, kakuta pale yuko Nabii Yahya na Isa, wa huwa ibn al-khala, nao ni watoto ambao mama zao ndugu. Qal, akasema Jibril, hadha Yahya wa Isa, huyu ni Yahya na Isa. Fasalim alaihim, watolee salamu. Asema nikawatolea salamu. Faradda assalam, wakarudisha salamu. Thumma qala, kisha wakasema marhaban bil akhi Salih, ndugu mwema karibu. Wa tofauti na Nabii Ibrahim na Nabii Adam, kwa sababu yeye ni Abul Bashar. Hawa wasema marhaban bil akhi Salih, karibu ndugu mwema wa Nabii Saleh. Katika wingu wa tatu hali ni hiyo, baada ya kufunguliwa, baada ya maswali yale tulipopita, asema idha Yusuf, tamaka tukamwona Nabii Yusuf, kaambiwa hadha Yusuf, huyu ni Yusuf ibnu Yaqub, fasalim alaihi, tolee salamu. Sema nikamtolea salamu, akarudi salamu. Kisha akasema marhaban bil akhi Saleh, ndugu mwema karibu, na mtume mwema karibu. Lakini alivyomuona nabii huyu, alimuona amepewa uzuri, amepewa shatrul hasan, yani nusu ya uzuri. Lakini maana ya neno nusu ya uzuri haina maana kwamba yeye katika uzuri alipewa nusu na nusu nyingine ndio akabakishiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, bali mtume uzuri wake ni kamili, na huo aliopewa Nabii Yusuf huo ni nusu ya utume aliopewa Nabii Muhammad, ya uzuri aliopewa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda wingu wa nne baada ya maswali yale na kutaka kufunguliwa. Walipofunguliwa akakaribishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuambiwa kwamba hadha Idris, huyu ni Idrisa tulomkuta katika wingu huu wa nne, fasalim alayhi, mtolee salamu. Fasalamtu alayhi, asema nikamtolea salamu na akarudisha salamu, kisha akasema marhaban bil akhi Saleh wa nabii Saleh. Na maswali kama hayo hayo yalikuja katika wingu wa tano, ambapo pale alimkuta Nabii Harun alayhi salam, naye baada ya maamkizi na makaribisho akasema kama walivyosema waliomtangulia. Katika wingu wa sita vivyo hivyo, pale alikutwa Nabii Musa alayhi salam, akamtolea salamu, akamrudishia salamu, naye akamkaribisha kama walivyomkaribisha wenzake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupita Nabii Musa alayhi salatu wasalam akalia. Alipolia akaulizwa Nabii Musa alayhi salam, ma yubkik ya Nabii Allah, nini kinakuliza ewe mtume wa Allah? Swali, Nabii Musa alikuwa hasid kwamba alilia kwa uchungu juu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La, hakuwa hasid, na wala kilio chake hicho hakikumuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa awalilia umma wake yeye mwenyewe baada ya kuyaona matukufu tuliopewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wakati mwingine huyu mtume aliyesababisha sisi tukapata sharafu hii akitajwa akisifiwa twanuna. Alipoulizwa asemaje? Asema abki, mimi ninalia, lianna ghulaman bu'itha ba'di, kwa sababu kijana aliopewa utume baada yangu mimi, yadkhulu aljannata min ummati, wataingia peponi katika umati wake, akthar, wengi, mimman yadkhuluha min ummati, kuliko wale watakaoingia peponi katika umati wangu. Hilo ndio laniliza kwamba mtume wa akhiri zaman Wengi wataingia peponi kuliko idadi ya watakaoingia katika umati wangu. Al-a'mal bil khawatim. Safari ikaendelea mpaka wingu wa saba. Baada ya mahojiano ya bawabu wa mlangoni na Jibril na kufunguliwa na kukaribishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nilipovuka kamkuta Ibrahim. Jibril amwambia, hadha abuka, huyu ni baba yako Ibrahim. Ibrahim fasalim alayhi, mtolee salamu. Asema nikamtolea salamu, kisha akanirudishia salamu, akasema marhaban bil ibni Saleh, karibu kijana mwema. Na wala yeye hakusema bin nabii Saleh, alisema kama alivyosema Nabii Adam, karibu kijana mwema. Kwa nini? Kwa sababu Adam ni abul bashar, ndio maana alisema karibu kijana mwema, na huyu ni abil anbiya, ni baba wa mitume, wa mijumlatihim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni katika jumla ya mitume hao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana akasema karibu kijana mwema kama alivyosema Nabii Adam alayhi salatu wassalam. Baada ya hapo safari ikaendelea hadi Sidratil Muntaha. Kufika pale Jibril waqafa inda haddi, akasimama kwenye ukomo wake, haendi mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Jibril, afi mithli hadha almakan yatruku alkhalilu khalila? Jibril, we na mimi tumetoka Maka pamoja, tumefika Baitul Muqaddas, tumesali pamoja. Jibril, tumeanza safari ya kutoka ardhini kuja mbinguni, wingu baada ya wingu, mpaka tumefika hapa. Katika mfano wa mahali hapa, rafiki aweza akajasir, akapata ujasiri kumwacha rafiki yake. Jibril amwambia, walladhi ba'athaka bilhaqqi nabiyya, na muapa yule aliyokutuma wewe kwa haki kuwa mtume, la yujawizu hadha almakana siwaka ya Muhammad, hawezi akavuka mahala hapa niliposimama mimi akenda mbele asiyekuwa wewe Muhammad. Walau taqaddamtu shibra, na kama nitakwenda mbele japo hatua moja tu, lahtaraktu binurillahi, nitaungua kwa nuru ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Salu ala nabi. Angalia utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anafika katika mahala pa utukufu wa Mwenyezi Mungu, Mtume anajiandaa kuvua viatu, anakumbuka yaliyotokea kwa ndugu yake Musa alipoambiwa ikhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Wakati anajiandaa kuvua viatu, sauti yamwambia kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake, disil bisata wala takhaf ya Mustafa inna liajlika qad rafa'na hujbana aradnaka ahbabnaka hadha atauna. Sallu ala nabi. Ambia Muhammad usivue viatu, disil bisata wala takhaf ya Mustafa, ilo busati likanyage hivyo hivyo na viatu vyako, wala usiogope ewe mchaguliwa. Inna liajlika, hakika mimi kwa ajili yako wewe, rafa'na hujbana, leo nimeondosha pazia zangu, kila kitu nakuonyesha live Muhammad, nimeondosha pazia leo. Aradnaka ahbabnak, Muhammad nilikutaka uje, nimekupenda Muhammad. Hadha, haya, atauna, ndiyo vipawa vyangu nakupa. Aambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye sisi wafuasi wake baadhi ndio huwa tunaona hatuna cha kupoteza, usiku mzima tukakesha wenyewe twarukaruka hivi twamtaja mtume wetu na hivi, unaona bwana, hey, hata tukifanya hivyo ni katika ushri ile ishari bwana. Hatuwezi kufika pale alipomfikisha Mungu mwenyewe katika kumsifu, hatuwezi tukafika, hatufiki kamwe, na wala tutakuwa hatujamkosea chochote katika haki yake. Hatujasema ni Mungu, Wala hatujasema ni mwana wa Mungu, twasema tu si mrefu, si mfupi, si mnene, si mwembamba. Hapo tumefanya kosa gani hapo? Tukimsifu kwa hivyo tu tumekosea nini hapo? Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Safari ikaendelea, kafunikwa ni kiwingu cha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Huko yakapita aliyopita, aliyosema na Mungu wake, mpaka ikafika kufaradhiwa sala 50. Sala 50. Baada ya zoezi zima la kukabidhiwa sala 50, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza safari ya kurudi. Hata alipofika kwa Nabii Musa amuuliza, madha faradha rabbuka alayka wa ala ummatik, nini amefaradhisha Mola wako juu yako na juu ya umati wako? Amwambia, amefaradhisha juu yangu na juu ya umati wangu 50 sala, sala 50. Nabii Musa akatuhurumia sana umati Muhammad, amwambia, hao umati wako hao ambaye akiwa kwenye sala anapokea message, hao ndio Mungu awape sala 50, watazimudu kweli hao? Hajaanza kusali, hana anachokumbuka, akianza Allahu Akbar atakumbuka na biashara. Hao anamkumbuka hawara yake ndani ya sala. Hao anaambia, irji ila rabbika fasalhu takhfif ala ummatik, rudi kwa Mola wako muombe kupunguza juu ya umati wako, wapunguzie. Ikawa ni safari baina ya Mwenyezi Mungu na Nabii Musa, na Mwenyezi Mungu akitupunguzia mpaka zikabaki hizi sala 5 ambazo nazo za tutaabisha. Zikabaki 5 kwa idadi, lakini ni 50 zile zile kwa malipo. Kwani kila sala Mwenyezi Mungu atulipa 10, mara 5 ni 50 zile zile. Haya, 5 ndio hizi kamasi. Aljuma twajaa mpaka nje namna hii, ngoja ikifika alasiri nusu ya msikiti. 5 tu hizi za tuhahaza. Je, zingebakia 50 ingekuwaje? Kisa hiki leo kwa sababu ni hutuba, tutakisema tu kwa ufupi matayasar. Bila shaka naamini imamu wetu, shekhe letu, shekhe wa mkoa Sheikh Shaban bin Juma Abdallah, ana kawaida ya kila mwaka kukileta kisa hiki, basi inshallah hasa tukastafidi, pengine tutapata kwa urefu hapa msikitini na katika misikiti mingine. Nami inshallah kule kwangu Sanawari itakuwa Jumatano usiku inshallah, kwa sababu huwa twahui ule usiku mzima, twakesha, hatulali sisi. Kama mtume alisafiri usiku, si twala vitandani twatafuta nini? Usiku mzima si twakaa twaizungumza hii safari ili kuziimarisha imani za watu wetu, wamjue mtume wao nani, alikuwaje, alipata matukufu gani, vipi Mwenyezi Mungu alivyomtukuza mtume huyu, ili wamjue. Maana usiyemjua huwezi kumfuata, usiyemjua huwezi kumthamini. Ili tumthamini mtume wetu lazima tumjue, na njia ya kumjua ni sisi viongozi wenu kuwafahamisha mtume alikuwa nani, alikuwa na yapi aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo mahaba na mapenzi na shauku kwa mtume yatazidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishe mapenzi ya kumpenda mtume wetu na kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu awatie hizaya wale makufari duniani ambao hukaa kila baada ya wakati wakapanga njama za kumchafua, japokuwa tunajua hawawezi. Haiwezekani Mungu amsafishe alafu wao wamchafue. Wakifanikiwa watakuwa wamemshinda Mungu, na Mungu hashindwi, kwa sababu inna Allaha ghalibun ala amri, Mwenyezi Mungu yeye ni mshindi juu ya jambo lake. Sasa haiwezekani Mungu aseme inna Allaha ghalib halafu hamakafiri waje wamshinde mtume, wamchafue aliyomsafisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo hatuwezi. Na hata tukipandisha hasira ni ile tu kwamba twakerwa kwa sababu mpenzi wetu ameguswa guswa, lakini sio kwamba wanafanikiwa. Kinachotukera ni vile kwamba yule tunayempenda ameguswa guswa, ndio maana tunakasirika. Ndio maana tunaahidi tukimpata huyo atakayemkamata kichwa chake dola kadhaa.
Ni yale mapenzi tu kwamba kafiri kamgusa tunayempenda, basi ni hilo tu. Wa sallallahu sallam baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.